Inakuwaje watu wangu wa nguvu, mimi naitwa Presenter Ali, your entertainment PA, na huwa nakuletea story kibao ambazo zina trend na nyingine ambazo nahisi kwamba ni vizuri sana ukizipata. E bana, leo tupo maeneo ya town, tuko Royal African Barbershop na nimekuja kupiga story na Fahim_skills ama Fahim Skills, anakuwa ni official barber wa Otile Brown. Leo tumeona kwamba Otile Brown ameweza kuachia chupa na Darasa kutoka 255 Tanzania. Ngoma inaitwa KO ama ukitaka TikTok tayari iko na namba 23 kwenye trending. Nimekuja kupiga story kibao na yeye. Tuliona last time aliweza kujitambulisha kama official barber, mkaweza kumjua, ila leo kwa sababu Otile Brown ameweza kutoa ngoma, nataka tu tupige story naye, alafu pia amenijuza kwamba kuna surprise ambayo atakuwa ananionyesha ambayo ameiwahi. So niko hapa kwa ajili ya kupiga story na mtu mbaya anaitwa Fahim Skills, mwanangu sana.
Mwana. Kwaje bana?
Uko poa lakini?
Nashukuru walai.
Ehe.
Asante sana bana.
Mwana, hii base yako inang'aa sana mpaka watu wanasema ina shine kuliko hoteli zingine. Uko poa lakini?
Nashukuru.
Mazee, good to see you.
Yeah.
Nimeona kwamba nije tupige story kwa sababu nimeona mwanao, yani Otile Brown leo ameachia ngoma na Darasa.
Mm. Ameachia ngoma. Yeah.
Yani inaitwa KO ama TikTok. Hivi umeitazama wewe?
Tayari wakati inatoka mimi nilikuwa kwanza kuiona.
Ehe. Ehe.
Yeah.
Tayari ishaingia kwenye trending by the way.
Inaitwa KO TikTok.
Yeah.
Yeah.
Na wewe umependa nini kuhusu hiyo ngoma?
Anipenda vibe yake iko sawa, hiyo color iko fiti.
Ehe. Ehe.
Nimependa venye Otile amevaa.
Yeah, of course, kama kawaida, yeah.
Nimependa vibe ya Darasa bado.
Ehe, Darasa amekuja na vibe lingine la kishua pia.
Yeah, amekuja na vibe nyingine, yani ameichemsha kabisa.
Ehe, yeah.
Yeah.
Yeah, pia mimi nahisi kwamba Otile anazidi kujituma sana.
Yeah. Mm.
Licha ya kuona amefanya collabs na wasanii wa Kenya, amevuka boda zaidi. Tushai kumuona amefanya collab na Jux, tushai kumuona amefanya collab na Ricardo Banks, sasa amefanya collab na Darasa.
Yeah.
Mimi nahisi kwamba ni hatua kubwa ambazo anazidi kupiga kwenye game. Wewe unaweza kumwambia nini Otile sasa hivi?
Mm. Mi kitu chenye naweza kumwambia Otile kwa hii game anafanya kazi nzuri na anafanya mziki mzuri zaidi.
Ehe. Ehe. Yeah.
Kitu naweza kumwambia endelee tu apambane na hiyo bidii, yani asipunguzi ama asisimame, aendelee tu hivyo hivyo tu.
Ehe. Mhm. Kabisa. Yeah.
Yeah.
Hivi niulize, mara ya mwisho kumpiga wembe imekuwa lini?
Si tulikuwa Sunday tu.
Juzi tu.
Juzi tu akienda kushuti nani, ilikuwa ni wapi?
Eh.
Utawala. Tulikuwa tunaenda kushuti, na si Utawala, si kushuti, ilikuwa ni event Utawala, yeah.
Utawala. Mko mnaenda kushuti kwa? Uh-huh. Event Utawala, yeah. Uh-huh.
So Utawala nimeshinda kwa Otile, yeah, kuanzia asubuhi hadi mpaka jioni tukaenda saa kupa form hiyo.
Mhm. Mhm. Uh-huh. Yeah.
Yeah, ilikuwa ni Sunday tu.
Ilikuwa ni Sunday.
Yeah, tukaenda Utawala then tukaenda home, tukamaliza kutoka kwa hiyo event, yeah.
Uh-huh. Yeah. Yeah. Na nikikuuliza tu, wewe mkiketi chini mnapiga story kama zipi? Unajua mtu anaweza kashangaa. Hao watu ni washikaji kivipi? Wewe mnapiga story kama zipi?
Maji tunapiga story kawaida tu.
Za kawaida tu.
Kawaida tu.
Eh.
Ni kama vile tu wewe unaweza kutana na mtu mwingine tu mtaa mahali kwenye unaishi, mnapiga tu story tu kama kawaida.
Mhm. Mhm. Yeah.
Hakuna kitu ambaye ati ni kitu kubwa ama tunapiga story kubwa, hapana.
Uh-huh. Yeah.
Piga tu story tu.
Za kishikaji tu.
Hey, sio tu zenye ina make sense, yenye inaweza kujenga na yeye kamjenga.
Mhm.
Yeah, tu hivyo tu.
True. Yeah, nimeona pia juzi kati Nasty C ameingia mjini. Mmepiga picha moja hivi, right?
Yeah. Yeah.
Ulimnyoa pia?
Siku mwenyewe nimekuwa busy, so amenyolewa na mtu mwingine.
Ehe. Ameliona mtu mwingine, lakini mkapiga picha hivi.
Nimekuwa busy mimi. Tukapiga picha ya Nasty C tu.
Ehe.
Mimi nilikuwa busy sana.
Ulikuwa busy.
Yeah.
Eh. Na off late ni nani mwingine ambaye umempiga wembe? Ambaye Ricardo, yeah, ehe.
Ricardo de Band ya Nigeria,
Nigeria, yeah.
Jux, yeah.
Jokes ya juzi, eh.
Nimenyoa Darasa.
Off Darasa mwenyewe, yeah.
Yeah. Nimenyoa nani tena? Unasema wasanii kutoka nje?
Yeah, wote tu ambao juzi juzi tu umewapiga wembe.
Juzi juzi, hiyo ni kitambo nilikuwa naongea, yeah.
Yaani,
Unasema juzi juzi.
Mm.
Juzi juzi nimenyoa, unasema maselebu watao hapa Kenya.
Yeah, hapa tu Kenya hivi.
Nimenyoa bibi ya Guardian Angel,
Ehe. Esther yule.
Esther, yeah.
Ehe.
Nimenyoa Masterpiece, yeah, Manase.
Masterpiece, yeah. How do you feel? Unajua ukiwa branded as a celebrity baba hapa nchini. Unasikia vipi?
Mara ya kwanza mimi nilikuwa nahitaji hiyo kitu.
Ehe.
Nataka mimi ni kinyozi, nataka niwe celebrity, yani mtu ambaye anaweza kuwa ananyoa ma celebrity kabisa amejulikana Kenya.
Yeah.
Nilikuwa natamani sana sana.
Kabisa. Mhm.
Lakini kashukuru Mungu, ni bidii yangu ndio imenifikisha hapa.
Mhm.
So mi kukaa na wao, kuongea na wao, ama kufanya kazi na wao, ama kuwanyoa, mimi naonanga tu ni kawaida tu.
Mhm. Unaona ni kawaida tu, ni baraka za Mungu.
Ni kawaida tu. Ni kama tu vile naweza nikakuja tu Mtu kawaida tu kutoka mtaa akakaa kwa kiti na nikamnyoa.
Eh.
Sio ni big deal.
Yeah. Hivi nikuulize, unafuatiliaga hivi vitu ambavyo vina trend?
Yeah, kawaida.
Kuna story imekuwa ikitrend juzi, sijui kama umekuwa ukifuatilia. Uliona hii story ya Ringtone?
Yeah, nimeiona, yeah.
Alipigwa rungu.
Amepigwa rungu, nimeiona, yeah.
What is your take on that? Unaweza ukasema nini kuhusu hiyo? Unahisi ni kweli ama ni kiki?
Mwana, ni kweli.
Ehe. Ni kweli alipigwa rungu.
Yeah, ni kweli amepigwa rungu, yeah.
Eh.
Yeah. Na ameenda hospitali, yeah.
Anyway, yeah, ameenda hospitali, yeah.
Na nimeona akitoka na damu bado. Yeah.
Yeah, ni kweli, yeah.
Ni kweli, si uongo. Ni kweli, yeah.
Sio uongo.
Si kiki.
Ushawahi kumnyoa ule jamaa ama bado?
Ringtone, Ringtone sijawahi kutana naye, sijawahi mnyoa.
Eh. Ni msanii yupi pengine hapa Kenya ama star yupi ambaye bado hujapata pengine chance ya kufanya kazi naye na ungependa sana, yani unasema huyu mwana si aje tu Kenya, aje tu hapa Royal Africa nimpige wembe hapa Kenya, yoyote tu ambaye bado hujafanikiwa
Msanii hapa Kenya sijafanikiwa kufanya naye kazi ama kuongea naye au kumnyoa.
Ama kumnyoa tu tuseme.
Sidhani. Ni yes, sidhani.
Umefanya nao wengi sana. Yeah, umefanya nao wengi sana mpaka unafikiria unaona kama umefanya nao wote.
Hadi nafikiria nakosa. Yeah, sidhani.
Ah, hiyo ni poa sana. Anyways, ulikuwa umeniambia umewahi gift ama surprise kutoka kwa Otile Brown. Ni surprise gani mwanangu?
Manze.
Ehe.
Yeah, Otile ameni gift, anipea gift man.
Ehe.
Cause kuna wakati nilikuwa nishamwambia nataka kuanza YouTube channel yangu.
Yeah.
So akanambia, nikamuelezea, akanambia ni sawa, ni poa, endelea tu kufanya hivyo utakapo, usikali tu kunyoa tu, fanya vitu zingine zingine, usikali tu kupost tu kwa Instagram.
Yeah, kwa Instagram peke yake, yeah.
Ingia peke yake, hiyo haileti pesa.
Yeah.
Ingia YouTube bado ilete tu pesa na uendelee kufanya vitu zaidi na zaidi.
Yeah.
Akanishauri hivyo Otile, nikamwambia ni sawa. Lakini sikuwa nimwambia ati oh, nani kamera nini. Lakini Sunday akanambia Fahim kuja, nikaenda, akanipea gift, akanipea kamera.
Wow.
Akanipea kamera, hata iko mbali ndio hii hapa.
Mimi nitakuwa naifungua hapa tuweze kuona.
Ananipea kamera na hii ni mpya.
Hii ni mpya, brand new.
Ni mpya ya.
Umeifungua mwenyewe yani.
Nimefungua mwenyewe.
This is a Canon bro. Hii ni unajua.
Ya, sa akanambia nimekupea kamera na wewe ufanye kazi.
Bro, congratulations mazee.
Sa hii ndio kazi ambayo nitafanya na siwezi kumdisappoint, so lazima kazi ifanyike.
Okay, so kumaanisha kwamba licha ya kuwa celebrity baba bado unaanza kuingia kwenye content creation sasa.
Yeah.
Ah, nipatie. Karibu kwenye game mwana, karibu sana. Content creation ndo mambo yote bro.
Yeah.
So this is the charger.
Hii ni charger, battery iko ndani.
Battery iko ndani.
Hii ni cap ya kufunika nini ya isinyeshewe na mvua lens.
Bro. Yeah, ya kufunika lens. Oh, hii ni cap pia. Bro, congratulations bro.
Yeah.
Ni kali sana, kali sana.
Yeah.
Big shout out mazee kwa Otile Brown kwa kushow love, kwa kushow support kwa huyu mwana mazee. This is so amazing mazee. How do you feel?
Thank you man. Na feel vizuri. Nasikia niko mbinguni man.
Niekee pale mwana. Una feel poa?
Na feel poa zaidi.
Unaweza ukapenda, ungependa kumwambia nini Otile Brown sasa hivi?
Mi ningependa kumwambia Otile, mi sina kitu ya kumpatia Otile. Yeah, so Otile ni mtu ambaye ashafika level ingine ya juu. So zawadi ambayo naweza nikampatia ni Mungu tu ndio atambariki.
Atambariki zaidi, yeah.
So kwa mzidishie na endelee kufanya vitu kubwa na apate kupata manufaa makubwa.
Mungu amzidishie kabisa. Wow.
Yeah.
Bana, mimi nakwambia congratulations na pia nakujuza kwamba content creation by the way sio rahisi, itabidi tujitume yani.
Lakini unajua sijajua vizuri mwana, itabidi unifunze sasa vizuri juu ndo mara ya kwanza mimi naingia kwenye YouTube sasa ya.
Mwana, mimi nitakufunza pale. Nitakufunza pole pole, nitakufunza pole pole. Yeah. Alafu pia nitakuwa naongea na watu wangu wa nguvu, team Presenter Ali mazee, nitaweka link ya Fahim pale. Mimi naomba mshow love, naomba msubscribe tu kwa sababu video ya kwanza inatoka on Tuesday, yeah.
On Tuesday.
Video ya kwanza itakuwa inatoka on Tuesday, either Sunday ama Tuesday.
Yeah.
Tuseme itoka on Sunday.
Itakuwa on Sunday.
Director ananiambia on Sunday, yeah.
Yeah.
Kwa hivyo video ya kwanza itakuwa inatoka on Sunday. So wanangu nguvu, nitaweka link ya nani pale. Naomba msubscribe, atakuwa anawaletea content safi. Alafu pia mimi naomba kwenye hiyo content nikuwe featured hata siku moja, si ndio?
Haina shida.
Si ndio mwana?
Ya vitu itakuwa ni kali, siwezi kuwa disappoint.
Ehe. Yeah.
Nataka mafans wajitokeze, but ndakuja na kitu tofauti sana.
Ambao watu hawajawahi kuona.
Watu wajua iona, na hii ni kitu geni sana kwa Kenya. Hakuna kitu hiyo ishawafanyika Kenya.
Wow.
Mimi ndo naianza.
Ehe.
So ni vitu ambayo itakuwa crazy.
Yeah.
Yeah.
So watu wangu wa nguvu, naweka channel ya link ya channel ya Fahim Skills hapo. Naomba tu msubscribe, show love, alafu akiweka video mnamwambia kwamba nyinyi ni team Presenter Ali. Naomba uzungumze na mashabiki wako, watu ambao wanakukubali, waambie watakupata wapi kwenye mitandao ya kijamii.
Nashukuru Mungu kuona mahali kwenye nafika na endelea kufanya vitu zaidi na zaidi, ni kwa sababu yenu nyinyi mafans, endeleeni kunisupport, nitafanya vitu kubwa zaidi na zaidi. So ukitaka kunipata enda kwenye Instagram Fahim Skills, niko kwenye TikTok Fahim Skills, kwenda YouTube ni Fahim Skills.
Yeah.
Yeah.
Okay. E bana, nimekuwa na Fahim_Skills, official baba wa Otile Brown. Tumekuwa tukipiga tu story kibao. E bana, nataka nikushukuru wewe kwa kuwa miongoni mwa mashabiki ambao ni loyal kwa kutazama, kulike, kucomment. Cha muhimu kabisa inakuwaga ni kusubscribe. Mimi naitwa Presenter Ali, your entertainment PA. I'll see you in the next video. Watu.